Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, uko nami Adamu Hussein. Wakati huu tunamtazama Bwana Volodymyr Zelensky. Moja katika jambo ambalo wakati huu hataki kusikia Bwana Zelensky ni suala la mazungumzo kati yake na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Mataifa kama vile Brazil lakini pia na India yalitoa mwongozo katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba ili vita hivi iweze kuisha ni budi kwa Bwana Volodymyr Zelensky kukubali mazungumzo na Urusi ili tu waweze kumaliza vita hivi. Sasa wakati ambapo mawazo haya yanaletwa mezani miongoni mwa nchi za NATO lakini pia hata katika Umoja wa Ulaya zinakubaliana na mawazo haya. Sasa Ukraine inavunjwa moyo na Uswisi kuhusu mpango huu wa amani. Ukraine imesema imevunjwa moyo na uamuzi wa Uswisi kuunga mkono mpango wa amani uliopendekezwa na China, India pamoja na Brazil ambao unalenga kuvifikisha mwisho vya Urusi na Ukraine. Ukraine imeelezea kuvunjwa moyo na hatua ya Uswisi kuunga mkono mpango wa amani uliowasilishwa na China na Brazil unaolenga kuvimaliza vita vya Ukraine vilivyodumu kwa zaidi ya miaka miwili na unusu. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine imesema wanapata shida kuelewa mantiki ya uamuzi huo, ikidokeza kwamba Ukraine ilikuwa imeandaa mkutano wa kimataifa nchini Uswisi mwezi wa Juni ambapo masharti yake yaliwekwa wazi na bayana. Taarifa hiyo imesema mipango yoyote ya amani inayoshindwa kuhakikisha urejesho kamili wa mipaka ya Ukraine haukubaliki na kwamba mipango ya namna hii inaweka mazingira kana kwamba mdahalo unaofanyika huku Urusi ikiendelea na vitendo vyake vya kihalifu. Kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari, Uswisi ilishiriki mkutano kati ya Brazil na China kandoni mwa mkutano wa hadhara wa Umoja wa Mataifa mjini New York wiki iliyopita, ambapo mpango wa vipengele 6 ulipendekezwa. Marekani na washirika wake wa Ulaya wameukataa mpango huo kwa kukosa kurejea kwa mkataba wa Umoja wa Mataifa na kukiukwa kwa mipaka ya himaya ya Ukraine. Hata hivyo, Ukraine haitaki kusikia juu ya maeneo yake yaliyotwaliwa, lakini wanachokihitaji ni kuona maeneo yao yanarejeshwa, jambo ambalo Vladimir Putin anasema haliwezekani. Vladimir Putin hoja zake ni kwamba jamhuri za watu wa Luhanski na Donetsk zilipambana kuhakikisha zinajitenga kama ambavyo baadhi ya maeneo yanataka kujitenga kama ilivyojitenga Crimea. Baada ya kupambana na wanajeshi wa Ukraine, ndipo ambapo rais wa Urusi Vladimir Putin akaamuru kuingia kwa majeshi yake katika ukanda wa Donbas, maeneo ya mashariki mwa Urusi na maeneo ambayo yalihitaji kujitenga na aliyapambania, na mwisho wa siku anaamini kwamba yameweza kujitenga na yakaamua kushirikiana ama kuungana na Urusi na kuwa katika shirikisho la Urusi, jambo ambalo wakati huu ni ngumu kuyarudisha tena mataifa hayo katika nchi ya Ukraine, ambapo mataifa ya magharibi yanatamani iwe hivyo. Hata hivyo, kwa upande wa Ukraine na yenyewe kupitia rais wake Volodymyr Zelensky hakubaliani na hoja hizo. Anatamani maeneo hayo yarejee katika ardhi yake, lakini inashindikana, na anapambania mipaka 1991 baada ya kuvunjika kwa Umoja wa Usovieti. Lakini Marekani wanamuunga mkono, lakini Urusi haikubaliani na jambo hili, na hii kama itaendelea kuwa hivi itasababisha vita hivi kuendelea kwa muda mrefu zaidi. Lakini wengi wanatabiri kwamba pengine baada ya uchaguzi wa Marekani, na ikiwa Bwana Donald Trump atashinda katika uchaguzi huu, ni wazi vita hivi vinaweza vikaisha baada ya Ukraine kulazimishwa sasa na taifa kubwa linalomsaidia aachie ngazi na kunyosha mikono juu ya maeneo ambayo anayapigania, maeneo ya Luhanski, Donetsk, Zaporizhia na Kherson. Ni wakati ambapo tutakuja kuona ikiwa Bwana Trump atailazimisha Ukraine ama ataikosesha misaada, na kama itakosa misaada Ukraine, basi ni wazi nchi hiyo itaanguka anguko kubwa zaidi, kwani mashambulizi yatakuwa ni makubwa na itashindwa kujilinda ikiwa itakataa makubaliano ambayo pengine Bwana Trump atayatoa akiwa kama rais wa Marekani. Lakini kama atashinda Kamala Harris, ni wazi vita itakuwa ni kubwa mno na itaendelea siku hadi siku na inaweza isiishe. Na ni kama alivyotabiri kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kwamba vita hivi vitaweza kuendelea mpaka mwaka 2026 ikiwa hakutakuwa na muafaka katika mwaka huu wa 2024 au mwanzoni wa 2025.
Mtazamaji, nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe ikiwa bado hujafanya hivyo, utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nami wakati wote, nitakuwa nikikujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.